Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Ukiwa Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Morocco, popote pale ulipo duniani, shukrani za pekee zikufikie kwa kuendelea kuisupport Umela Media na kuamini kwamba hapa ni sehemu unaoweza kupata habari za ukweli na uhakika katika sekta ya michezo Tanzania. Na leo ninao habari njema kabisa kwa wana Simba kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji aka Mo Dewji. Na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa za kwetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa Ebana, Mohamed Dewji ametangaza nehema kwa washabiki wa Simba mara baada ya kwamba Simba Sports Club imeonyesha njia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika licha ya kuishia kwenye hatua ya robo finali kwa kufungwa na Wydad Athletic Club aka Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Lakini mwekezaji na mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji bado ameendelea kuonesha moyo wa kuendelea kuwekeza ndani ya Simba Sports Club ili kuhakikisha kwamba wanatimiza lengo la kuchukua fainali ya michuano hiyo kwa misimu ijayo, licha ya kwamba haijulikani ni lini watachukua, lakini Mohamed Dewji anaamua kwamba anaamini kwamba ipo siku itafika Simba na wao bara la Afrika litawatambua kama mabingwa wa michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Mo Dewji amesema kwamba binafsi amesikitishwa au ameumia kuona Simba imeishia hatua ya robo finali kwa sababu hakuwa anategemea kama anaweza kutokea hivyo kulingana na kikosi ambacho kama Simba wamekuwa wakikiandaa kwa muda mrefu zaidi. Lakini hiyo haitoshi kuvunja moyo na kumkatisha tamaa ya kuendelea kuwekeza ndani ya Simba kwa sababu hiyo ndio klabu ambayo anaipenda na ni klabu anayoishabikia kutoka Tanzania. Kwa hiyo kama mwekezaji ameahidi kwamba atahakikisha anashiriki katika uboreshaji wa kikosi cha Simba Sports Club, hasa kwa sajili wachezaji ambao watakuwa na kiwango kikubwa cha kuweza kushindana na timu nyingine barani Afrika kama ambavyo imekuwa ikifanywa kwa timu za kusini mwa Afrika, kaskazini mwa Afrika, hata Afrika ya Kati vile vile. Lakini vile anaamini kwa Afrika Mashariki Simba ndio timu ambayo ina wachezaji bora zaidi na wanaolipwa vizuri. Kwa hiyo anataka kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, lengo likiwa ni hilo, kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Mo Dewji ameamini kwamba amesema wazi kuwa yupo tayari kuendelea kutoa bonus kwa wachezaji pindi wanapokuwa wamefanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na anatambua kwamba kufanya kwao vizuri inampa furaha kama shabiki na inampa furaha kama mwekezaji, lakini vile vile inatangaza nchi, vile vile inawatangaza wao kimataifa na kuongeza soko la ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu kuona wachezaji wengine kutoka nje wanakuja kucheza Tanzania kwenye klabu kubwa kama Simba ambayo imeishia hatua ya robo finali inakuwa inachochea ukuaji wa ligi ya Tanzania. Na uzuri ni kwamba Mohamed Dewji amekuwa akitekeleza sana ahadi ambazo anakuwa anaziweka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba hawa wachezaji anaosema atawasajili ni kweli watakuwa na viwango zaidi ya ilivyo zaidi ya akina Clatous Chota Chama, akina Moses Phiri, akina Tiba Zonkiza, akina kiwango zaidi ya Baleke na wengineo ambao wanacheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote ni kwamba uwekezaji hauepukiki katika soka.
Kwa sababu kama nataka kuchukua mataji mengi lazima kuleta wachezaji wenye viwango na ni lazima kuweza kulipa mishahara ambayo inakuwa inastahili zaidi ya kwa wachezaji. Vipi mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje maendeleo ya Simba mpaka hivi sasa, na unaamini kwamba Simba kama watasajili vyema wanaweza kashindana na klabu kubwa barani Afrika kama Wydad Casablanca ambayo imewaondoa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Maoni yako niambie hapo eneo la kutolea comments, lakini kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa fanya hivyo ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote kali kutoka hapa Umela Media na mambo yatakuwa vizuri.